Kesha la asubuhi, Agosti 5 mwaka 2024. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema kubadilishwa kwa kulichunguza neno. Imejengeka katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 na ile aya ya 2. Neno la Mungu linasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Hakuna mwanaume, mwanamke au kijana anayeweza kufikia ukamilifu wa Kikristo huku akiwa anapuuza usomaji wa neno la Mungu. Kwa uchunguzi makini na wa karibu wa neno la Mungu, tutatii maagizo ya Kristo. Mwaichunguza maandiko kwa sababu mnadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Yohana sura ya 5 ya 39. Utafiti huu unamsaidia mwanafunzi kuchunguza kwa karibu mfano wa Mungu. Mfano lazima ukaguliwe mara kwa mara na kwa karibu ili kuuiga. Mtu anapoifahamu vizuri historia ya mkombozi, anagundua ndani yake upungufu wa tabia. Kutofanana kwake kwa Kristo kunakuwa kukubwa mno kiasi kwamba anaona kama hawezi kuwa mfuasi wake bila kufanya mabadiliko makubwa sana maishani mwake. Bado anaendelea kujifunza akiwa na shauku ya kuwa kama kielelezo chake kikuu. Anafikia mwonekano roho ya mwalimu wake mpendwa, kwa kutazama anabadilishwa. Falsafa zote za asili ya mwanadamu zimeongoza katika kukanganyikiwa na aibu wakati Mungu anapokuwa hajatambuliwa kuwa yote katika yote. Lakini imani ya thamani yenye uvuvio wa Mungu inatoa nguvu na uadilifu wa tabia. Kadiri wema wake, rehema zake na upendo wake unavyokazwa juu yake, utambuzi wa ukweli utakuwa wazi zaidi na zaidi, wa juu, mtakatifu zaidi, shauku ya usafi wa moyo na usafi wa mawazo. Nafsi inayodumu katika hali ya hewa safi ya mawazo matakatifu inabadilishwa kwa ushirikiano na Mungu kwa njia ya kusoma neno lake. Ukweli unakuwa mkubwa sana, unaogusa mno, wa kina zaidi, mpana zaidi, kiasi kwamba ubinafsi unatoweka. Moyo unalainishwa na kutiishwa katika unyenyekevu, wema na upendo. Biblia inaifundisha akili kupambana na matatizo makubwa mno na kuandama ugunduzi mpana. Inakuza uwezo wa kufikiri, inaokoa nafsi. Ichukue kuwa kioo chako, itakuwa kiongozi mwaminifu, ikigundua dosari na makosa ya tabia yako. Itaimarisha kila tabia njema. Neno ambalo linafunua hatia ya dhambi lina nguvu juu ya moyo wa mwanadamu ili kumfanya mtu kuwa mwadilifu na kumtunza hivyo. Hii ni Agosti 5 na mada inasema kubadilishwa kwa kulichunguza neno. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.